Wanangu, nataka niwaambie simple kwenye ibada hii, Mungu anaweza kufanya kwako aliyoyafanya kwa Rahabu. Mungu anaweza kukutendea, maana yeye ni yule jana, leo na hata milele. Inawezekana. Hakuna ukuta wowote wa kumshinda Mungu. Kama Mungu alishusha ukuta wa Yeriko, uelewe kwamba ukuta unaopitia wewe hauwezi kulingana na ukuta wa Yeriko vile ulikuwa strong. Hicho unakipitia wewe, Mungu anakimudu, Mungu anakiweza, lakini wewe uko tayari kufata utaratibu huo ukuta ushuke, au unataka kupoteza time? Hapa ndani mimi nawajua kwa washirika wa mahali hapa wakati wote, najua tu wanangu ambao wanazingua nawajua vizuri, na kuna wengine wanazingua sio vijana, sio wadogo, ni watu wazima. Unajua kabisa huyu ni mtu mzima na anazingua. Mimi kama baba najua. Na watu kadhaa hapa nimekaa nao vikao, nimezungumza nao mtu mbili. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni jukumu langu kuona wanangu mnafanikiwa. Haya ndiyo maombi yangu mbele za Mungu. Hawa watu waliokanyaga mbele yangu, hawa watu ulionipa, Mungu wafanikishe. Haya ndiyo maombi yangu. Nikiona we hueleweki, tunazungumza. Ndio maana tumewahi kuzungumza na watu kadhaa, kwa sababu naona kuna vitu huelewi, kuna vitu unafanya mpaka najiuliza, hivi huyu ni nini? Hauwezi kuwa unarudi nyuma. Maisha yameumbwa kwenda mbele. Ndio maana kila kitu kilichoumbwa kimewekwa uelekeo wa kwenda hivi. Mungu angeona thamani ya kurudi nyuma hivi, macho mawili yote kuchezea kuweka mbele nini? Si angeweka moja huko, kwamba ukiamua kwenda hivi unachukua tu uelekeo. Yote ameweka hivi ili focus yako isiwe huko, iwe mbele unakoenda, kwa sababu huko ndio kuna majibu ya maisha yako. Mbona ni vitu simple?